Kwa tunapoongelea ubora, kutokana na hiyo definition niliyoiweka, kuna mlinganisho wa vitu viwili au kuna vitu viwili ambavyo vinalinganishwa katika ubora. Kwa nini kitu fulani kiseme kwamba kitu hiki ni bora kuliko hiki, au meza hii ni bora kuliko meza hii? Kunakuwa kuna vitu ambavyo vinalinganishwa ili kupata au kitu bora zaidi kuonekana. Haleluya. Na tukisoma kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Mstari wa 4, amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Haleluya. Hapa Biblia inatuelezea habari za Yesu na jinsi ambavyo jina la Yesu lilifanyika bora kuliko hata malaika. Haleluya. Kuliko majina mengine yote. Tunaambiwa tumepewa jina la Yesu, ni jina bora au ni jina linalopita majina yote. Kwa tunaona hata jina la Yesu ni bora kwa sababu linalinganishwa na majina mengine. Yako majina mengi sana ambayo ni mazuri, lakini tunaambiwa jina la Yesu ni jina linalopita majina yote kwa ubora. Haleluya. Tunapoongelea ubora, hatuongelei tu ile hali ya kwamba hichi ni bora kuliko kingine. Kuna qualities nikisema kwa Kiingereza, au kuna vitu au kuna mambo ambayo yanasababisha kile kitu kiwe bora. Hakiwi tu bora, au jina la Yesu sio tu bora kuliko majina mengine. Tunajua kazi ya jina la Yesu linalofanya katika maisha yetu. Tunajua tunaishi kwa sababu ya ukuu wa jina la Yesu. Tuna ujasiri wa kusimama, hata kuhubiri, hata kukemea mapepo, hata kutiisha fikra na mambo yote ambayo yanatawala katika ulimwengu huu kwa sababu ya ubora wa jina la Yesu. Kwa sio tu la kawaida, kuna jambo au kitu ambacho limebeba cha tofauti ambacho limelifanya liwe bora kuliko malaika. Tunajua kazi za malaika. Malaika tunaweza tukawatuma wakafanya kazi yote, tunafahamu, si ndio? Lakini tunaambiwa kwamba jina la Yesu ni bora kuliko malaika. Haleluya. Kwa tunapoongelea ubora, kuna kitu nyuma ambacho kinasababisha kile kitu kiwe bora, na ni uthamani. Ule uthamani wa kile kitu ndio kinasababisha hichi kiwe bora au hichi kisiwe bora. Ubora haupo katika uzuri au katika uzuri labda wa nje tunaouona kwa mwanadamu au kwa mwanamke. Sote ni wanawake, tunapenda kujiremba, tunapenda kujiweka vizuri, si ndio? Lakini ubora wetu hautokani na muonekano wetu tu wa nje, wa sura na uzuri wetu. Lakini kuna kitu cha ndani ambacho kinatusababisha sisi tuwe bora, sisi tuwe jinsi tulivyo. Haleluya. Sasa hicho ndicho ambacho katika conference hii tunatamani Mungu afanye kitu, kile kitu ambacho hakionekani yamkini kwa nje, lakini kinasababisha mimi nionekane bora kuliko mwingine. Haleluya. Haleluya. Hicho ndicho ambacho tunadili nacho katika hii conference. Na Roho Mtakatifu amekusudia kufanya badiliko lile la ndani ili ubora wako uonekane. Haleluya. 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 Tunapoongelea ubora, tunaongelea nini? Ubora. Unaweza ukasema excellence au ubora. Mimi tu nimeshazaliwa niko bora. Ni kweli tunazaliwa tuko bora, si ndio? Jinsi unavyoonekana, kwa mfano mimi unavyoniona, jinsi nilivyo, yamkini kuna vitu nafanana na baba yangu au kuna vitu nafanana na mama yangu, na jinsi walivyonilea kuna namna fulani ilinitengeneza nikawa fulani. Haleluya. Lakini Yesu alivyoingia ndani yangu, kuna namna pia amenitengeneza vizuri zaidi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wokovu tunaopokea kutoka kwa Yesu Kristo kufa msalabani inatusaidia kupata neema Kuwa jinsi tulivyo. Haleluya. Lakini kuna kazi ambayo kila mmoja wetu, mimi na wewe, lazima tuifanye ili kuendelea katika ubora. Ubora sio hali ya kukaa mahali pamoja kusema sasa hapa nimefika. Ubora ni hali ya kuendelea kuwa bora kila siku, kuwa bora zaidi ya vile ulivyokuwa jana, kuwa bora zaidi ya vile ulivyokuwa juzi. Kila siku, kila inapoitwa leo, unakuwa katika hali ya kuendelea katika ubora. Haleluya. Ubora sio kwa wale watu ambao wameridhika na hali walionayo, wakasema mimi nilishaokoka, kwa hiyo inatosha, haina haja ya kuomba sana, haina haja ya kusoma neno, nishapata neema. Kuna watu ambao wanasema mimi nishapata neema, Yesu alishaniokoa, ameingia katika maisha yangu, kwa hiyo niko sawa. Ni kweli Yesu amekuokoa, ni kweli iko neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako ya wokovu, na akakuhamisha kutoka katika ufalme wa giza akakuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambayo ni neema. Biblia inatuambia tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hakuna yeyote anayepaswa kujisifu. Haleluya. Lakini nataka nikuulize swali. Kwa nini kati ya hao watu ambao wamemwamini Yesu na wameokoka kuna utofauti? Haleluya. Kwa nini katikati ya watumishi wa Mungu kuna utofauti? Kwa nini katikati ya kule unapofanya kazi kuna utofauti kati ya mmoja anayeperform vizuri zaidi ya mwingine? Kwa nini uko huo utofauti kama basi wote tuna neema? Kwa nini hata katika makanisa ambao tunaabudu au ambao tunasali kuna ambao wako viwango vingine, niseme wako bora kuliko, lakini wako viwango vingine. Yaani ukimlinganisha unasema huyu yuko viwango vingine. Kwa nini kunakuwa na hiyo tofauti? Kwa sababu ubora ni hali ya kuendelea kutafuta na kufanya kazi. Haleluya. Sio hali ya kusema mimi inatosha. Mtu ambaye anataka ubora ni yule mtu ambaye yuko tayari kila iitwapo leo kutafuta kuwa bora zaidi katika maisha yake ya kiroho, kutafuta kuwa bora zaidi katika eneo lake ambalo Mungu amemweka la kazi, kutafuta kuwa bora zaidi katika familia yake kama ni mama, kutafuta kuwa bora zaidi katika maisha yake, labda ni maisha ya ndoa, katika mahusiano yake na mume, kuwa bora zaidi katika malezi ya watoto wake. Hali ya ubora ni yule mwanamke ambaye ameamua kwamba hata lala wala hataridhika na hali alionayo leo, ataamua kuendelea kutafuta ubora ili aendelee kuwa bora zaidi. Haleluya. Tumeona Daniel kwenye ile Daniel 6 mstari wa 3. Mstari wa kwanza anasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 na wale juu, na wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao. Daniel alikuwa kati ya hao wakubwa watatu. Aliwaweka maliwali wengi, lakini akaweka wakubwa watatu. Kati ya hao wakubwa watatu alikuwepo Daniel. Na ule mstari wa 3 sasa. Kwa nini mfalme aliwaweka hao wakubwa watatu? Kwa ajili ya kuangalia wale maliwali wengine. Anasema ili mfalme asipate hasara. Lakini mstari wa 3 anasema basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali. Yaani walichaguliwa wa maliwali, hatujui walikuwa wangapi. Lakini kati ya wale walichaguliwa watatu wakawekwa juu ya wale maliwali. Alafu kati ya wale watatu akiwemo Daniel ambao waliwekwa juu ya wale maliwali, Biblia inatuambia kwenye ule mstari wa 3, basi huyo Daniel alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Kwa Daniel tena akapata sifa kati ya wale watatu, akapata sifa kuliko wale wakubwa na maliwali. Na Biblia inasema kwa nini? Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Haleluya. Haleluya. Neno hili linatuonyesha kabisa kuna viwango. Kiwango ulichoko hakitoshi, kuna kiwango hata kile, yani katika kila state uliopo kuna kiwango cha juu zaidi ambacho unapaswa kwenda au ambacho unapaswa kukifikia. Na ili uweze kukifikia hicho kiwango, tunaona Daniel aliweza kufikia kile kiwango cha kuwa juu ya ufalme wote. Unajua kuwa juu ya ufalme wote maana yake nini? Kuwa juu hata ya mfalme. Haleluya. Kwa sababu alikuwa na roho bora.
Kwa alikuwa juu ya ufalme wote. Yaani mfalme aliona huyu Daniel, hii roho bora alionayo. Hii roho bora alionayo. Yaani haitoshi tu kuwa juu ya hawa maliwali, lakini namweka juu ya ufalme wote. Yamkini viko viwango ambavyo umefika, ambavyo ni vizuri, ambavyo ni vya juu, ambavyo kila mmoja akikuangalia anakuadmire, anasema I wish I was like that. Natamani ningekuwa kama yule. Vinaweza ikawa ni viwango vya kiroho, vya kiutumishi. Inaweza ikawa ni viwango katika kazi zako. Vinaweza ikawa ni viwango katika utendaji wako, jinsi unavyojiweka, jinsi unavyoonekana. Lakini nataka nikutie moyo au nikuchallenge ya kwamba viko viwango vya juu zaidi ya hivyo. Haleluya. Ambavyo unapaswa kuvifikia, ambavyo unapaswa kuviendea. Na hakuna mtu anayepaswa kuviendea isipokuwa ni wewe. Mwambie jirani yako ni wewe. Zile nafasi ambazo yamkini umekuwa ukijiambia, hizi mimi sistahili au sifai, zile ndio za kwako. Haleluya. Vile viwango ambavyo ulikuwa ujioni wewe, aidha utafika au utakaa ufike, vile ndio viwango ambavyo Mungu anataka uvifikie na kupita. Haleluya. Wale ambao unawaadmire leo, ambao unaona kama wamefika mahali fulani, unapaswa ufike hapo na kupita, kwa sababu ziko hatua za ubora kila siku ambazo Mungu ameachilia katika maisha yako. Ubora sio neema, ubora lazima utafute, ufanye kazi. Haleluya. Lazima ujidhabihu. Haleluya. Kuna mambo lazima usiyafanye na kuna mambo ambayo lazima uyafanye extra. Haleluya. Unajua ili mpaka mtu aseme huyu ni sawa na huyu, yani huyu sio sawa na huyu, huyu kama ni huyu ni sawa, ina maana kuna kitu umefanya mpendwa. Haleluya. Mpaka uweze kuchomolewa kwamba ulikuwa niitie yule fulani, niitie yule Caroline. Haleluya. Yule Caroline anafaa hapa, anaweza, ukimkabidhi hili, just relax. Lazima kuna vitu umefanya. Haleluya. Haleluya. Na inawezekana. Inawezekana. Yamkini ulikuwa umeshakata tamaa na kufikiri kwamba ubora ni kwa ajili ya watu wengine. Yamkini ulikuwa umeshafika mahali ukasema no, mimi kwa sababu kwa hali nilionayo haiwezekani. Lakini nakwambia inawezekana. Kuna watu ambao walikuwa chini kabisa. Biblia inatuambia Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini, kutoka jahani na kumketisha na wakuu. Ni Biblia inasema, sio mwanadamu amesema, ni Biblia inasema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Daniel asingejulikana. Kuna tabia alikuwa nazo Daniel ambazo yamkini au yani sio yamkini, ambazo ndizo zilizochochea roho za ubora. Tutaziona kesho. Daniel alikuwa anaishi. Daniel ni mtu gani? Unajua ni rahisi kujicompare. Au baba unaomba labda baba nijalie roho ya ubora kama ile aliyokuwa nayo Daniel. Ni rahisi kuomba, si ndio? Lakini maisha ya Daniel yalikuwaje? Haleluya. Ni rahisi kumuadmire mtu, si ndio? Yani I wish, I really wish ningekuwa kama fulani, ningeweza kufanya kama fulani. Lakini fuatilia maisha yake. Haleluya. Haleluya. Kuna kipindi fulani nikiwa mdogo, miaka kama 15 hivi iliyopita, kwa kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa amekuja Mwanza, kipindi hicho tuko Mwanza. Na tangu Yesu ameniokoa nikiwa form 1, nimekuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Na nilikuwa sifahamu vitu vingi sana. Haleluya. Nilikuwa sifahamu vitu vingi sana. Nilikuwa naishi chini ya neema. Hata sasa naishi chini ya neema, lakini nilikuwa sifahamu vitu vingi sana. Nilikuwa sifahamu namna gani naweza kumtafuta Mungu zaidi. Na kiu, lakini sijui namtafutaje Mungu. Na kiu ya maarifa, natamani nijue hichi. Na nilikuwa nahudhuria semina, nahudhuria makongamano. Na siku moja nikaenda kwenye semina moja kubwa. Na yule mtumishi wa Mungu alihubiri na neno likanigusa. Akasema, oh God. Na baada ya hapo, yani kwa ile tu kiu na hamu, nikakimbia ndani yangu naamini nikimshika mkono, haleluya, nitapata Ile neema. Sasa nikakimbia, nikaenda, nikajipenyeza, nikapita, nikaweza kumshika mkono, nikamwambia angalau tu nipate neema iliyoko juu yake. Unajua aliniambiaje? Mimi of course nilikuwa najua nilichokuwa natamani, lakini aliniambia unafikiri rahisi hivyo? Haleluya. Ilinifikirisha sana. Nikasema huyu mtumishi hajui, sijui kama anajua ndani yangu jinsi ninavyosikia. If kweli anaweza akanijibu, yani mimi nilikuwa nimeona amenijibu kwa ukru sana, yani it wasn't fair, nilikuwa naona. Aliniambia tu unafikiri rahisi kiasi hicho? Niliondoka na tafakari, nilitafakari kwa muda nikasema kwa nini? Lakini kadiri siku ilivyokuwa zinaendelea nilielewa ni kwa nini. Haleluya. Na ni kwa sababu nilitafuta kujua kwa nini ameniambia hivi, kwa nini? Kwa nini? Yamkini kuna vitu leo umeambiwa labda vikakukatisha tamaa. Vikakukatisha tamaa, vikakuona kwamba ukajiona kwamba labda mtu amenidharau au ameniona sifai. Lakini kumbe hiyo ni challenge ambayo anataka utafute kwa nini. Haleluya. Kwa nini? Kwa nini nilimuadmire? Kwa sababu niliona kuna standards alizonazo katika Mungu. Ni vitu gani ambavyo umekuwa ukiadmire? Ni standards gani ambazo umekuwa ukitamani kuzifikia? Ni watu gani ambao umekuwa ukiadmire unasema I wish niwe kama yule? Usiishie kusema hivyo. Tafuta kujua maisha yao. Kuna sacrifice. There is a price to pay. Hallelujah. Kuna price ya kulipa. Katika ubora kuna price ya kulipa. Hallelujah. Tulishalipiwa price na Yesu msalabani, lakini kuna kazi ya kufanya, kuna kujidhabihu. Ukifuatilia huyo mtu ambaye anakwambia labda haya ni maisha yake, umeona amefanikiwa, ambaye unamuadmire. Labda wewe unaamka saa 4, unaamka zako saa 4. Ni mwanamke mzuri tu, unaamka saa 4. Unafanya mambo, yani you don't have time. Lakini yeye aliamka saa 9. Akiprogram mbingu na dunia na huo ulimwengu wa roho ili vitu viweke katika in his favor or in her favor. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umeamka saa 4. Unaendelea kudream. Utaendelea kudream tu. Mwambie jirani yako usipobadilisha mindset, mwambie ni rahisi kuendelea kudream. Lakini leo Mungu anabadilisha hiyo mindset katika jina la Yesu. Hautaishia kudream katika jina la Yesu. Hautaishia kuadmire wengine katika jina la Yesu. Wewe ndio watu watakuadmire katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Roho ya ubora. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.